Nay wa Mitego amekuja sokoni tena na wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Mamlaka. Kwenye wimbo wa Mamlaka, Nay wa Mitego amezungumza na Mwenyezi Mungu kwa dakika 3 na sekunde 46. Amezungumza mambo mengi sana kwenye wimbo huo. That's why ameamua kuita Mamlaka. Akianza kwa kumshukuru Mungu kwa kumpa uzima na pumzi na kumweka kuwa hai siku zote, lakini pia amemshukuru Mungu kwa kumpa sauti ambayo ni sauti yenye mamlaka. Kwenye wimbo huo wa Mamlaka, Nay wa Mitego amemwomba Mungu mambo mengi sana yaweze kubadilika ili wale ambao wanaishi maisha ya juu nao wayaone maisha ya walalahoi huku chini, na walalahoi wa enjoy maisha ya wale wanaoishi maisha ya juu. Kwenye wimbo huo kama ambavyo unausikia kwa mbali kwenye background hapo, unamsikia Nay wa Mitego akimwomba Mungu aweze kubadilisha maisha ya mawaziri na wabunge japo kwa siku moja tu waishi maisha ya walalahoi, huku akimwomba Mwenyezi Mungu pia ikimpendeza ampe mamlaka ya juu ili aweze kubadilisha maisha ya walimu, walimu waendeshe V8, waishi maisha A, maisha safi kabisa ambayo wanapendezwa kuishi. Lakini pia kwenye wimbo huo Nay wa Mitego amemwomba Mungu ikimpendeza atakapompa mamlaka ayabadilishe maisha ya polisi ili wapunguze kula rushwa. Ni wimbo ambao ukiuangalia ni wimbo wa kiharakati ambao anatamani siku moja maisha ya Watanzania yabadilike. Lakini pia kwenye wimbo huo Nay wa Mitego amemwomba Mungu ikimpendeza BASATA wawe Nay wa Mitego na Nay wa Mitego awe BASATA, ili waone sasa ugumu ambao anaupitia yeye Nay wa Mitego kwenye kazi zake. Kwenye wimbo huo pia Nay wa Mitego amemwomba Mungu ikimpendeza Chadema wawe CCM na CCM wawe Chadema, ili sasa CCM waone kile ambacho Chadema wanakipitia na Chadema waone kile ambacho CCM wanakiishi kwenye maisha yao ya kila siku. Ukiangalia ni wimbo ambao kweli unahitaji mamlaka na anatamani iwe hivyo, lakini ndivyo ambavyo Nay wa Mitego amezungumza mambo mengi sana kwenye wimbo huo. Ukipata muda wako unaweza ukausikiliza, maana tayari wimbo huo umetoka. Kama ambavyo nimekuambia, wimbo una dakika 3 na sekunde 46. Amezungumza mambo mengi sana humu Nay wa Mitego, akitamani mambo hayo yabadilike, lakini pia akitamani Nay wa Mitego kuhusiana na mziki wake uende mbele zaidi. Anasema anatamani Mungu siku moja ampe mamlaka ya juu zaidi ili aweze kubadilisha mambo. Kimtazamo wako wewe unaonaje? Je, ukipewa mamlaka hayo wewe kama Mtanzania wa kawaida uwe pale juu kwenye maamuzi, utayafanya maamuzi haya ambayo Nay wa Mitego yeye anayatamani kuyafanya endapo akipewa mamlaka? Lakini pia je, ukipewa hayo mamlaka wewe ni kitu gani ambacho utakifanya? Huenda Nay wa Mitego ametamani maneno yake, ametamani yeye afanye hivyo. Wewe je, ukipewa hayo mamlaka utatamani kufanya nini? Dondosha komenti yako hapo chini nami nitapita nayo. One day ikitokea wewe umekuwa rais wa nchi, kitu gani utakifanya? One day ikitokea wewe umepata wadhifa wa kuwa waziri, mbunge, diwani ama kiongozi kwenye jamii yako, kitu gani ambacho utakifanya? Mamlaka ndio wimbo wa Nay wa Mitego ambao ameutoa na unafanya vizuri kwa sasa, upo kwenye trendi namba 8 kwenye trendi ukiwa umetoka ndani ya masaa 15. All I need is one day.